Alizaliwa? Alizaliwa kwa sababu ya utumwa wetu. Kwa nini Yesu alikufa? Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu ambazo zimegandamana nasi. Tangu nimeanza kuhubiri, huu ni mwaka wa 15. Lakini watu wengi ambao nimekutana nao, ukiwaambia ile kweli mnaachana, hasa kwenye huduma. Kama mtu ametoka kwao, alikuwa na irizi ameificha nyumbani kwake, ukaja ukamweleza ukamwambia ya kwamba labda anakupa ndoto, na ndoto zile zinaashiria ni mambo ya kwao, lakini kuna mambo ya kimila au ya uganga. Sasa unapomwambia achana na hii ili uweze kumpokea Yesu aliye kamili ndani ya moyo wako, yule mtu hakusikii. Baada ya muda atazua maneno mengi na baadaye ataondoka, na nyewe wengine ni washahidi. Lakini mtu ambaye anaipenda nuru, hata ukimwambia umekosea, atakuelewa kabisa kwamba Bwana, hapo umekosea, Bwana, hapo umemkosea Mungu. Mtu huyo hata ukimsemesha na ukimrudisha atakubali. Lakini mtu ambaye anapenda giza, hata umrudisheje hatakubali, bali atakuwa na maneno mengi. Na ukifuatana naye, yale mabaya yanahamia kwako, lile giza linahamia kwako. Hapa nazungumza habari ya giza, watu ambao hawataki nuru ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikutana nao ni watu wa kwanza kukuambia Bwana asifiwe, na wanajua Biblia kuliko ilivyo kawaida, na anajua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo imekaa ndani ya kichwa chake. Lakini unapomweleza kwamba haya ni mabaya, hawezi kukuelewa. Anapalilia dhambi badala ya kukemea dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi nimewaona katika huduma wamekuja na nguvu za giza, wamekuja na mambo ya kwao, wamezindika nyumba zao, wameweka vitu mbalimbali kila sehemu ya nyumba, kwenye misingi ya nyumba, wakifikiri watafanikiwa. Lakini ukimwambia toa kile kitu kiko mahali fulani, achana nacho, anaanza safari. Anasema pale hapafai, pale hakuna Mungu, pale hakuna chochote. Tunachogombania tu ni ile kweli, maana ukiijua kweli itakuweka nini? Huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Labda nitoe mifano ambayo iko hai. Miaka kama 8 9 hivi, 8 ndio kama 8 au kama 7, tuweke kama 7. Kuna watu walikuwa hapa wakaponyoka kama watu watatu nafikiri wanne, mmoja wapo akiwepo Mama Shirima, lakini sio kwa ubaya. Tukafika mahali katika maombi, yale maombi Roho wa Mungu akawa anazungumza na mimi, mfuate fulani na fulani na fulani, mwambie arudi ndio salama yake. Nakumbuka Mama Shirima japo hajui kama najua, yeye mwenyewe aligeuka tu akamwambia Grace kwamba sisi tugeuke. Tugeuke kwa sababu haiwezekani tukamfanye baba mtoto kuwa ndio baba. Lazima turudi kwa baba. Wakaelewa. Mmoja wapo nikamfuata nikamwambia fulani, ukiendelea pale utafilisika. Utauza kila kitu, kwa sababu usimfanye mtoto kuwa baba na wewe umepakwa mafuta. Sasa hajakubali. Kwa nini hajakubali? Kwa sababu hataki nuru, anataka giza. Na mimi nikamwacha kweli akaingia kwenye giza. Kwa hiyo vitu vingi vikapotea kwenye mikono yake, na mpaka leo vimepotea, na mpaka leo anajuta. Kwa nini? Amekataa nuru. Yes, hapo naongea kitu kigumu eh? Sasa nimewapa mfano ili muweze kupata kwa nini nazungumza habari ya giza na nuru. Mara nyingi hata mke wako akijichanganya kwenye vikundi vya kukopa, akikopa alafu vinaisha, pesa inaisha, anabaki kudaiwa. Sasa kama anapenda giza, ukimwambia rudia fulani utakuja tutauza nyumba, hawezi kukuelewa kwa sababu anapenda giza. Kwa hiyo ataenda mpaka mwishoni, mnakuja mnauziwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mwanaume akiwa anakopa hapa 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 hapa, ukamwambia mume wangu, jamani, hii hali sio nzuri, hii hali haipendezi, mume wangu acha, maana tutakuja kuuziwa shamba. Kwa sababu giza liko ndani yake na hapendi nuru, ataendelea, na baada ya muda kweli shamba litauzwa. Kanisa oye! Ala, mbona mpo? Kanisa oye! Kanisa oye! Ndio.
Rafiki yako anasema huyu kwa sababu ya zile sadaka zangu huyu ataniona, ngoja niondoke zangu. Na kama mtu bado anashiriki nguvu za giza, kama yuko hudumani mkaanza kuhubiri habari ya nguvu za giza kwamba jamani tuache hivi vitu, jamani tuache hivi vitu, akijua lile pepo linamwambia kabisa, wakati huu umekaribia, ni wakati ambao utakemewa dhambi yako, kwa hiyo jiondoe mapema. Alafu akikuuliza waambie nimepata safari, jiondoe. Lakini mtu ambaye hata kama yuko kwenye giza na anaipenda nuru, ukimwambia rudia hapo, hata kama anaenda na giza anasema nitaenda tu, lakini iko siku nitapona. Siku ni leo, sio siku nyingine.